Msingi wa kwanza tumesema tambua wa kwanza kidogo, samanini. Tumesemaje? Tambua,
Ewe mja wa Allah,
ewe mja wa Allah kwamba
inatubidi sote
inatubidi sote
tulioumbwa
Tulioumbwa kwamba
tulioumbwa
tujijulishe misingi minne.
tujifundishe misingi minne.
misingi minne. Haya, msingi wa kwanza nao ni elimu. Tayari tupo pamoja?
Kwa hiyo msingi wa kwanza nao ni elimu, haijakosewa hiyo.
Maana ya elimu tunaongezwa sasa. Maana ya elimu ni kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na dini yake kwa dalili. Hapo pameeleweka? Nani hajaelewa jambo hapo? Nini maana ya dalili?
Ushahidi,
Uthibitisho au ushahidi, uthibitisho au ushahidi
Naam, uthibitisho au tumeelewana. Dalili katika lugha maana yake uthibitisho au ushahidi, lakini katika dini ni aya au hadithi. Tumeelewana? Katika istilaha ya wanadini, dalili maana yake aya au hadithi, lakini katika lugha ya kawaida neno dalili maana yake ushahidi au uthibitisho.
au hoja.
Tumeelewana? Kwa hiyo ukifuatilia vizuri maana ya istilaha na maana ya lugha hawajatofautiana. Sababu gani? Aya ndio ushahidi wenyewe, hadithi ndio ushahidi wenyewe. Kwa hiyo kumbe maana ya kilugha na maana ya istilaha, tumeelewana, havikutofautiana. Sababu huja ikatokeza istilaha ikatofautiana na nini? Na lugha. Kama jana tulivyoona jiti. Tumeelewana? Jana si tumesema jiti. Jiti ni la kujengea, lakini wenzetu wanakusudia nini? Shilingi 100. Maana tofauti, havina uhusiano. Tumeelewana? Na kumbe elimu ni vitu vingapi? Soma hapo ulioandika utavikuta ndani. Ni vitu vingapi? Nini maana ya elimu? Maana ya elimu ni vitu vingapi? Ni nini nani?
Vitu viwili:
Hamuvione hapo? Cha kwanza.
fiqhi.
Hata hapo tumeandika fiki hapo.
Kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake.
Ni vingapi? Ni vitu vingapi? Vinne.
Viwili.
Viwili:
Haya, mnasema viwili, wengine wanasema vinne. Utatueleza vinne ni wapi? Cha kwanza.
uhusiano wa mtu na Mola wake.
Hata hatujaandika hapa. Wewe unaenda kwenye fiki.
Kumtambua Allah, kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio cha kwanza. Kwanza idadi ni vingapi?
Kuna kama vitatu:
Haya, tueleze ya pili.
mtume wake, dini yake, kwa dalili.
Kwa hiyo ni vingapi?
Vinne.
Inaomba kujiamini. Ameshasema vitatu, halafu anaruka anasema vingapi? Vinne. Jamani, tupo hapa kwa lengo la kukujenga ujiamini. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo jawabu lolote unalolitoa ulitoe kwa misingi. Jawabu lolote unalolitoa ulitoe kwa misingi. Tupo pamoja jamani? Uwe unajua kwa nini ukasema hivi. Haya, wewe ni vingapi? Lipi na lipi?
Wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wake,
Ndio la kwanza. La pili.
dini yake. Pengine kuna dini yake hapa, pengine kuna wengine wana dini nyingine wao, lakini hapa tumehusia ni dini hii ya Kiislamu, na huku ndo dalili zake.
Aha.
Pengine wengine wanaweza kuwa na dini nyingine, lakini wakatoa dalili nyingine kwa dini ya Kiislamu.
Haya. Aha, wewe unaona ni mangapi?
Manne kama alivyoelezea.
Ndio hayo hayo kama alivyoelezea. Aha.
Mimi naona vitatu:
Aha, nini na nini?
kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake pamoja na ile dini yake.
Tumeelewana? Ni mambo matatu. Jambo la kwanza, kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dalili. Tumeelewana? Jambo la pili, kumtambua mtume kwa dalili. Jambo la tatu, kuitambua dini kwa dalili. Hii dalili inarudi katika vyote vitatu. Kumbukeni interview yetu kule. Kwa muono wako namba 1 swali. Tumeelewana? Kwa muono wako namba 2 swali. Kwa muono wako namba 3 swali. Mpaka maswali yote ni kwa muono wako. Tumeelewana? Hii ni staili fulani ya uandishi, ndio nakuvuteni muwe mnazoea kuelewa kwamba hili jambo linahusiana na vyote au halihusiani na vyote. Nashukuru. Kwa hiyo elimu jamani ni mambo matatu: kumtambua Allah kwa dalili, na kumtambua mtume kwa dalili, na kuitambua dini kwa dalili. Kumbe sasa asije akatokeza mtu akakueleza jambo kadhaa ni kadha kadha kadha, ila ameleta nini? Dalili. Akiwa amezungumza maneno yake, mwache kama alivyo, usizozane naye, mwache kama alivyo. Tumeelewana jamani? Haya. Huo ndio msingi wa mwanzo. Tumesema msingi wa mwanzo ni nini? Ni elimu. Ndio msingi wa mwanzo. Sasa ukiulizwa nini maana ya elimu, ndio unaleta hizo habari. Tumeelewana? Haya, msingi wa pili. Ukumbuke kwamba msingi wa kwanza na msingi wa pili wote watakuwa kwenye line moja. Msingi wa pili ni kufanyia kazi elimu. Msingi wa pili ni nini?
Kufanyia kazi elimu,
Kufanyia kazi elimu. Na elimu tumesema nini ni jamani?
kutambua.
Kutambua Allah kwa dalili na kumtambua mtume kwa dalili na kutambua dini pia kwa
Aha. Kwa dalili. Tumeelewana? Kwa hiyo msingi wa pili, baada ya kumtambua Allah kwa dalili, na baada ya kumtambua mtume kwa dalili, na baada ya kumtambua nani?
kutambua dini.
Kuitambua dini kwa dalili, unafanyia kazi sasa. Tumeelewana jamani? Asije mmoja wetu akapumbazika na dunia. Na dunia. Dunia inaisha. Dunia inaisha. Kwa hiyo nakuombeni, aliyekuja hapa kwa mvuto wa kompyuta, bora asahihishe tena nini? Nia yake. Sababu akiwa hatosahihisha nia yake, akipata kusoma kompyuta ndio hana malipo kwa nani? Kwa Allah. Lakini akisahihisha nini? Nia yake, atapata mafungu mawili. Akalipwa kwa hiyo kompyuta yake aliyokuwa amekusudia, na akalipwa, tumeelewana, kwa nia ya kujidhatiti kidini. Sijui kama tupo pamoja jamani. Sisi tumeamua kufundisha haya maswala sababu watu wanasema, oh, mtu akiwa ustadhi sana, akiwa shekhe sana, kana kwamba anarudi nyuma kimaendeleo. Si sahihi. Hebu tizameni vijana wetu hawa Tunamlea akienda chuoni kila kukicha, kila kukicha. Akimaliza form 4 tu utaanza kuona miondoko inabadilika, labda feli. Lakini akipass miondoko inaanza kubadilika, sababu anataka kwenda certificate diploma. Anaanza kuona kana kwamba hahusiki na nini? Na dini. Alikuwa mvaaji wa shungi, ndio anaanza kuvaa vitandio vya miss call. Kinarushwa hivi muda wote, dakika tatu, dakika tatu, kibane kwa pini, kaingia diploma. Mafuhumu hii tuiondoshe. Huko tulikokwenda tumewakuta watu na dini yao na watu hawapo nyuma kimaendeleo. Tumeelewana jamani? Haya, tuingie katika swala la msingi wa tatu. Tujue misingi lazima itakuwa kwenye mstari mmoja. Msingi wa tatu ni dawa, mwito. Msingi wa tatu ni dawa, mwito. Ni dawa, mwito. Mwito wa nini? Kuelekea iliko elimu. Mmenipata? Lakini nimesemaje? Msingi wa tatu ni nini? Ni dawa. Maana ya dawa ni nini? Mwito. Kuelekea wapi lakini?
Iliko elimu.
Iliko elimu. Sababu kuna mito, mtu aweza kakuita uelekee pahala na mwingine akakuita uelekee pahala pengine. Kwa hiyo sisi hapa kinachokusudiwa msingi wa tatu, tuelekee iliko elimu. Ina maana tuelekee wapi? Aliko Allah kwa dalili, kwa dalili. Tumeelewa na jamani? Tuelekee aliko mtume kwa dalili. Tuelekee iliko dini kwa dalili. Mtu akikueleza hili lipo katika dini, muombe nini? Dalili. Ndio msingi wa tatu. Mtu akidai kwamba yeye ni mtume, muombe dalili. Ndio msingi wa tatu huo. Mtu akidai uungu au akidai kile ni Mungu, tunaelewana? Omba nini? Dalili. Usiende kibuguza. Akiwa hana dalili usizozane naye, wewe fanya nini? Uanze kuzozana naye tena? Ufanye nini? Mwache kama alivyo kabisa. Kitu kilichosababisha watu waipoteze dini yao ni kuwa anaambiwa hili jambo ni dini, lakini haulizi nini? Haulizi ushahidi. Yeye afanye tu, ni mfanyaji kwa kuwa kasikia watu. Msingi wa nne. Msingi wa nne, kuwa na subra unapowaita watu kuelekea wapi? Kuelekea kwa Allah, kuelekea kwa Rasuli, kuelekea iliko dini. Sijui mmenipata? Nani atatueleza kwa nini hasa msingi wa nne ukawa ni mtu awe na subra?
Jamani, nyinyi ndio mashekhe. Wewe hapo ulipo mke wa shekhe, tueleze. Wewe hapo ulipo mke wa shekhe, tueleze. Nani atatueleza? Wewe shekhe, tuambie.
Hapa kwa kuelezewa subra, kwa sababu kitu chochote ambacho kinakuwa kinaenda kina mwelekeo, yani tuseme
Inakuwa hakikosi kukutana
yani kitu chochote ambacho kina maendeleo, yani kwenda kwa Allah, tuseme kama hivyo maendeleo, yani ile njia sahihi lazima inakuwa ina mitihani. Kama hivyo katika kusoma lazima uwe na subra, ndio ndipo uendelee vizuri na hayo masomo.
Naam.
Au katika kutoa dawa yako uwe na subira, kwa sababu ya kuwa wale ambao unawapa ile dawa kupita vile wanavyoipokea, sababu kuna wengine wataipokea kwa hasira, kuna wengine wataikubali, wengine watakataa. Kwa hiyo lazima uwe na subira katika kutoa dawa yako.
Wenye kuipokea kwa hasira, kwa nini mnahisi wanaipokea kwa hasira?
kufahamu
Sababu
Kufahamu.
Kutokufahamu.
au kukusikiliza. Kuna wengine hawasikilizi, lakini tena anakurukia tu, hawajaelewa bado.
Ehe, na sababu nyingine? Na sababu nyingine?
hawajaelewa lengo,
Hakuna nyingine sababu? Sababu nyingine na ndio kuu, watu wengi unapowaonya, tumeelewana, kuna baadhi ya maslahi wanafanya
wanakataa, wanakataa.
eh? Wanayapoteza. Tumeelewana jamani? Sasa anaona maslahi yake kuyapoteza. Tumeelewana? Anakuelewa unachokizungumza, lakini anaona maslahi yatapotea. Nani atatupatia mfano?
Mfano mtu upate safari pengine unakwenda nje huku unajua dini yako vizuri, lakini sasa kwa vile mwenyewe unaona utapokwenda kule nje utafaidika, pengine utapata pesa vipi, lakini pengine hiyo kazi unaijua pengine kusha mbwa.
Tumeelewana jamani? Ukasajiliwa, kuna kazi Ulaya. Tumeelewana jamani? Watu wakakueleza kazi ziliyoko huko, unaenda kumkosha nguruwe. We kazi yako utakuwa unamshughulikia mbwa, unaenda danguroni. Tumeelewana jamani? Utapoanza kumuonya hivyo na kumueleza Allah anasema tusimsogelee nguruwe. Tumeelewana jamani? Anahamaki sababu maslahi. Yeye anaona akifika huko atajenga banda kwa dakika 2. Tupo pamoja? Na hilo hilo ndio alilokumbana nalo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pale Maka, alipoanza kuwaeleza jamaa kwamba hakuna apaswaye kuabudiwa kwa haki ila mmoja. Wakasema hapana, haiwezekani. Sababu gani? Yeye amekuja na habari ambazo watu watukufu pale hawana, wataonekana hawajui kitu, tuzikatae.
Au hapo hapo mwalimu, katika mfano katika serikali anaweza akachukuliwa shehe kwa ajili ya kuzima yani ule moto ule, yani tuseme kama raia wanalalamika sana, akaekwa shehe katika vyombo vya habari, lakini sasa akapewa mipaka, unaenda kuzungumza pale, lakini uzungumzaji wako uwe nini, yani uwe taratibu, yani usiende ndani, kwa sababu viongozi tayari hilo jambo wanalo. Lakini utakapokuwa huendi hivyo, utakapokufuata sasa tunavyoenda, malipo yako haya hapa, pengine kama hivyo akapoa hayo maslahi, utakuwa na
Tumeelewana jamani? Tumeelewana jamani? Ndio ukaambiwa uwe na subra, sababu utaviwacha kila kitu wanavyokuahidi. Wewe ukafanya ukweli unaohitajika. Tumeelewana jamani? Hii ndio misingi muhimu mingapi? Minne, ambayo kila mmoja au anaijua. Nani atatupatia faida ya msingi wa kwanza? Kila mmoja ajaribu kutafuta faida ya msingi wa kwanza. Kwanza, msingi wa kwanza tunaujua sote ni nini?
Elimu
Na elimu maana yake nini?
kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na dini yake.
Lakini kwa dalili, sio maneno matupu. Faida yake nini? Tupe faida, kila mmoja atupe faida.
Faida yake kama mtu kama nikitaka kumnini, tuseme kama nataka nimpe dawa vile, kwa jina jingine inatumika vipi?
Naam.
Kumlingania tuseme, kama mtu ukitaka kumlingania pengine ana maovu mengi, sasa utamlingania kuwa maka mwingine atasema ah, mimi sisamehewi tena nyie hapa tena, basi tena mimi siwezi kusamehewa. Kwa hiyo unaweza ukamlingania kwa hadithi au kwa aya, kumwambia hakika Mwenyezi Mungu anasamehe ambao waliotubia toba kweli.
Tumeelewana? Ukampa aya, ukampa hadithi, faida hiyo. Na faida nyingine.
Faida nyingine kuisoma hii elimu na kuifanyia kazi, kama ndio mfano ushaisoma ushaelimika, ukaifanyia kazi kuwaelimisha wenzako.
Faida nyingine. Faida nyingine Shekha.
Ni kuitambua hiyo elimu kuwa utakapomlingania mtu basi uwe tayari ushajizatiti kwa matukio tofauti atakayotokezea, kwa sababu yeye atakuwa mbishani, lazima atataka dalili, atataka hoja, atataka
Huu mchango wako ni wa msingi wa ngapi?
wa kwanza
Msingi wa subra, msingi wa nne.
wa kwanza
Yaani elimu, yani uko na elimu kwanza utajua namna ya kumwingia ule mtu jinsi gani mie huyu nimwanzie, kwa sababu kama utakuwa huna elimu watu kwanza watakuwa kwa tofauti,
Aha, sasa mmechukua elimu kwa maana ile ya kawaida mliokuwa mnaielewa. Hapa tumeambiwa elimu ni nani? Ni kumjua Allah kwa dalili, kumjua mtume kwa dalili, kuijua dini kwa dalili. Ukivijua hivi vitu vitatu, haya mambo matatu kwa dalili, faida kuu ni kwamba wewe kesho janna tu. Tumeelewana? Hii ndio faida mlizozileta, ni faida. Tumeelewana? Lakini hii ndio faida kuu kuliko zote. Tumeelewana jamani, kwamba kesho unasalimika na shari za kiyama. Nani atatupatia faida ya msingi wa pili? Naam.
Ni kwamba utakapokuwa tayari ushaipata hii elimu na ukaifanyia kazi vizuri ipasavyo, peke yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa na fungu kubwa.
Msingi wa pili ni upi?
kufanyia kazi elimu.
kuifanyia kazi elimu.
Mchango anaotoa upo kwenye msingi gani?
Kuifanyia kazi utakapokuwa umeshaipata hii elimu na ukaifanyia kazi, maana yake ukaifikisha kwa wale walengwa ipasavyo kwa Mwenyezi Mungu.
Umesemaje? Na wewe mwenyewe ukaifanya ipaswavyo.
Ipasavyo.
Tumeelewana?
Kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa na malipo makubwa au fungu kubwa.
Tumeelewana jamani? Kwa nini haiwezekani uzungumze mambo alafu ufanye
Kazi.
tofauti? Tumeelewana jamani?
Ndio.
Labda wewe ni mwenda wazimu. Tumeelewana jamani? Na ndio maana Allah akasema, akatusuta, ataamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Nyinyi mwaamrisha watu na mkasahau nafsi zenu, yani mnayafanya kinyume na yale mnayo yazungumza. Bahati tena mwasoma kitabu hasa mumeshaambiwa kwamba kiamani kuna shari na kiamani kuna kheri. Sasa nyinyi mwaamrisha watu waende kwenye kheri, lakini mnachagua vitendo ya shari. Afala taakiluna, hivyo ndio mna akili. Tumeelewana jamani? Nani atatupatia faida ya msingi wa tatu? Mke wa Sheikh.
Faida ya msingi wa tatu,
Faida ya msingi wa tatu ni kwamba utakapotoa mwito kwa watu wengi, labda ukaweka kama mahudhurio au madarasa tofauti tofauti, watu wakaja, na utakapowaelimisha peke yake, kwanza jamii itakuwa watu wengi umeshawafunua kiakili au umeshawaelewesha, watakuwa tayari wanamjua Mwenyezi Mungu kwa upana zaidi.
Tumeelewana jamani? Unawaokoa watu na sharia kesho kiamani. Utakuwa una fungu kubwa. Faida ya nguzo msingi wa nne. Faida ni msingi wa nne nini ni kwa?
Super.
Ehe. Nini faida yake? Naam.
Kuna faida ya nne hapo ni kwamba utakapowaita hao watu katika mikusanyiko tofauti tofauti, kuna wengine lazima watakuwa na complain au conflict fulani hivi, mizozo, pengine lawama zitakufika, lakini wewe usichukulie labda kwamba hasira yote unatakiwa uyavumilie au uyastahimilie, ili kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukafaulu vizuri, kwa sababu utakapokuwa na hasira pengine hao wengine watarudi nyuma, au na wewe usipowafundisha hao ndio wataendelea kupotea.
Faida kubwa sana, inabidi tuwe ni wenye subra. Yaani jamani, tunapokwenda huko tuwe ni wapole na wenye subra. Kila mmoja angejaribu kujitahidi akaanza kubadilika, iwe tofauti alivyokuwa kiishi, pawe na tofauti alivyokuwa kiishi na mumewe kabla hajaanza kushiriki durusi zetu hizi. Asianze akatize kumuita mumewe babu. Babu, unajua? Tumeelewana jamani? Kwa hiyo inshallah hii fiqh al-kubra twakoma hapa inshallah.
Nina swali la pili. Kuna anasema msingi wa pili ni kuifanyia kazi elimu, lakini unaona sasa hivi katika jamii yetu wale hata ambao wamesoma, yani pengine tuseme ni walimu, unasikia matokeo yao yanakuwa ni makubwa zaidi hata yani kupindukia wale ambao hawajasoma.
Swali gani?
Inakuwa kwa sababu gani?
Na ndio maana ipo haja hii misingi minne twende tuifikishe. Uhakika wa mambo ni kwamba mbwa mwitu kajivisha ngozi ya nani? Ngozi ya kondoo. Na ndio maana tukaambiwa kwenye msingi wa pili ni nini?
Mfanya kazi.
Kufanyia kazi. Umenipata? Yaani wewe baada ya kumjua Allah kwa dalili na mtume kwa dalili na dini kwa dalili, kinachofuatia msingi wa pili fanyia kazi. Sababu gani? Kama hukufanyia kazi kumjua Allah kwa dalili, kumjua mtume, kuijua dini, haikunufaishi chochote. Sababu kitachokunufaisha ni baada ya kumjua Allah ukafanyia kazi, ukajiepusha na yale aliyoyakataza na ukajikurubisha na yale aliyofanya aliyoyaamini.
Ada
Sasa kitu kinachosababisha hali itokeze hivyo na ni msiba mkubwa. Kuna matukio utasikia vijana tunawapeleka chuoni wanaenda kuharibiwa na walimu.
walimu.
Tena bahati mbaya wanaharibiwa watoto wa kiume. Tumeelewana jamani? Chuoni kabisa. Ndio maana tukaonywa na Mtume kwamba usisome kwa kila mtu. Soma kwa yule mwenye kuzungumza na akafanya. Inawezekana kabisa mtu akatofautisha walimu kabla ya kumpeleka mtoto au kabla ya kujiunga na darasa. Tizama matendo wa yule unayefanya unaotaka kunani. Sababu leo mbwa mwitu kajivisha ngozi ya kondoo. Kwa hiyo sababu kubwa ni nifaq, unafiki. Tumeelewana jamani?
Mtu anajificha. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu tumuombe atuepushe na swala hilo na atufanye ni miongoni mwa wenye kufanyia kazi yale tunayo yasoma. Tumeelewa ni jamani? Haya.